Amen. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake Kristo. Umesikia? Kama Roho anakaa ndani yako, basi wewe haufuati mwili, unafuata nani? Unafuata Roho. Hii ni condition anakuonyesha. Kama Roho anakaa ndani yako, wewe haufuati mwili, unafuata Roho. Lakini kama Roho akaa ndani yako, wewe si wa Kristo. Usijidanganye. Usijidanganye. Hii injili ndio inaenezwa hivi kufanya watu wagundue kwamba wanahitaji huyu Roho. Hiyo ndio maana hii injili Mungu ameitumia kama surgeon's knife. Waelewa? Ambaye akona kifaa kisafi sana ambacho akikitumia anaweza kukitumia kutoa hiyo kansa. Wanielewa? Lakini ukuje kule hospitalini ukae kwa lobby, utapona? Hautapona. Lazima huyo surgeon akuje, hiyo kisu iletwe, ifanye nini? Ikate. Hii injili ndio kisu. Hakuna ambaye anaokolewa bila hii injili. Hii injili ndio kisu ambayo Mungu anatumia kuja kwako kukuonyesha kwamba unahitaji Roho. Na nikieneza hii injili unafaa kufurahia, kwa sababu Mungu ndio amefungua njia ya injili. Mungu ndio anatuma mtu kuleta injili. Injili ikija kwako, hichi ni kisu cha Mungu. Hichi ndio kisu ambacho anakitumia na amefurahi wewe. Kesho ni wewe. Mungu amesema kwamba katika plani yake ameamua watu watakaoeneza injili si malaika, ni wewe. Utakapookolewa utakuwa na jukumu ya kueleza wokovu wako kwa wengine, kwa sababu kuokolewa kwako ni neema. Hiyo neema lazima utaieneza. Ukiona mwenzako anaangamia na unakumbuka kwamba wewe uliokolewa kwa neema, utasimama hapo umwangalie akiangamia? Utatoa kisu ya Mungu. Unamwambia Mungu, nakuomba nipe nguvu niweze kutoa hii kisu yako ukitumie Mungu wangu, kwa sababu hichi kisu ni cha nani? Ni chako. Unatoa hiyo kisu, unakata na unakata na unakata, watu wanaokolewa. Na tunajua hivyo ndio tunajua Roho wa Mungu yuko kazini. Tunapoona watu wakikatika left right center, left right center, watu wanakatika, watu wanapea maisha yao kwa Yesu, watu wanazaliwa upya, watu wanakuwa na roho mpya, watu wanaacha kufikiria mambo ya kidunia, wanaona kwamba kitu ambacho cha maana kabisa ni kumjua Yesu. Na afadhali nipoteze kila kitu, lakini nisimpoteze huyu Yesu. Tunajua Roho wa Mungu ako kazini, hapo kazini. Lakini kama huyu Roho hayuko ndani yako, imesemekana kwamba wewe si wa Kristo, si wa Kristo, usijidanganye. Lakini kama yuko ndani yako,